Leo kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya taarifa kubwa ambazo zilisambaa na inawezekana kabisa sasa hivi ukatakiwa kufata msemo unaosema sio kila ambacho unakiona kinapostiwa na mtu ni yeye kakipost. Najua Watanzania wanatumia sana mitandao ya kijamii sasa hivi, hasa hasa Instagram, na kuna uwezekano kabisa ukaona posti imepostiwa ukashangaa, da, huyu ni Belle 9 kweli ndo kaandika hivi? Belle 9 kweli kafikia kumtukana mtu hivi? Ujiulize mara mbili mbili. Belle 9 anachosema ni kwamba usiamini kila ambacho kinapostiwa na kwenye page za mastaa, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa amefanikiwa kuiba password ya account ya Instagram ya mtu alafu akaamua kuchafua. Kwa sababu leo saa kadhaa zilizopita kulikuwa kuna posti imepostiwa kwenye account ya Instagram ya Belle 9 ikiwa imeweka picha ya Diamond Platnumz akiwa amesimama mbele ya gari, alafu akasema kwa kuimba nenda kasome, sio unitumie SMS zako za hapo. Kulikuwa kuna matusi mawili hapo katikati, alafu kama utajiri ni wako sisi haituhusu, alafu akatukana tena, acha kunizoea kijinga. Yani ilikuwa ni posti ambayo imejaa matusi na ikionyesha kama labda Belle 9 amemtukana Diamond Platnumz.
Ya, nilikuwa naamka asubuhi nikakuta miss call nyingi tu, nimepigiwa simu tokea saa 9 usiku na pia message inbox. Sasa nikawasha data ndo nikaanza kuona picha ile. Zilikuwa picha mbili tofauti, watu wamenitumia nini. Basi mimi nikaamua kuchukua hatua kwanza, nikatumia uongozi wangu ile picha. Baada ya hapo tukachukua maamuzi ya uongozi wangu ukapigia upande wa pili wa uongozi wa Diamond. Nadhani mambo yote yamekaa vizuri. Mimi niligundua saa 1 na kugundua yenyewe huwezi amini nimepigiwa simu yani. Unajua sababu mimi kwa nilivyorudi jana kwa muda ambao nimepumzika leo ilitakiwa niamke hata saa 2 au 1:30 hivi. Lakini huwezi amini saa 1 mimi nimeshaamka leo. Nimekuta call ndo imeniamsha na nimekuta calls nyingine nyingi, umeona? Yeah, so saa 1 ndo nimegundua kwa sababu sikuwa na taarifa, lakini nilivyowasha data nikakuta WhatsApp yangu karibu namba zote zimenitumia hiyo picha. Alafu kuna watu ambao pia hatujawasiliana muda mrefu, nao leo ndo wamekuja kuwasiliana na mimi, umeona, wananitumia hiyo picha. Bwana ni aje hii kitu? Imekuwaje hivi, vipi, unajua? Yeah.
Okay, mapokeo yamekuwaje kwa upande mwingine kwa maana ya Diamond?
Au upande wa kule wako vizuri kwa sababu hiki kitu pia sio kigeni, unajua? Yeah, kitu hiki sio kigeni na mimi sio msanii wa kwanza account yangu kuwa hacked, umeona? Watu wana hack account kila siku, watu wana hack account za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa upande ule wameelewa, na pia kwangu mimi haijaniathiri kwa sababu pia mimi sio msanii ambaye nina bifu, sio msanii ambaye nimeshawahi kuongea vibaya, yani sina profile ya hivyo. Kwa hiyo sehemu ambayo wamefeli wale watu ambao wali hack account ni kumdiss mshikaji, kwa sababu mimi sio mtu ambaye huwa na diss wasanii, na mimi niko friendly na karibu wasanii wote, sina matatizo na msanii yoyote, umeona? Yeah, hapo ndo alipofeli.
Imekupa ugumu gani mpaka kuweza kuirudisha kwa mara nyingine, kwa sababu kuna wengine ambao akaunti zao huwa zinahakiwa mpaka wanakuja baadaye wanafungua akaunti nyingine mpya?
Sure, kwangu mimi unajua nilivyoipata ile nikatuma kwenye uongozi wangu, pia nikatuma kwenye group ya wasanii, na pia nikatuma kwenye namba zangu zote ambazo ninazo kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo kila mtu akawa anajaribu kuni advice, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini solution nikapata namba ya King Kapita kupitia group ya wasanii pale, nikapata namba ya King Kapita. King Kapita akawasiliana na mimi, akaniambia nimtumie jina, nimtumie password, nimtumie email, nimtumie na password. Nikamtumia vyote. Baada kama dakika 20 akanipigia simu akaniambia njoo faster Masaki tuje turekebishe issue kabla hawajazingua sana. Kuna vitu vya kurekebisha tukiwa pamoja. Ya hivyo manager wangu akafika pale, wakaenda kwa sababu muda mrefu account yangu wanaimiliki my management. Kwa hiyo akafika pale wakarekebisha, na baada ya muda mfupi wakanitumia email ya huyo mtu kwamba tumeshaipata email hii hapa, so hivyo tukaipost fast. Nadhani kwa wasanii, wafanyabiashara na watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama kutengeneza mazingira yao mazuri au kutengeneza faida au kutengeneza naweza sema in general kwa watu ambao wako serious na hii mitandao, kwa sababu tayari kuna magroup mawili nimegundua. Kuna watu ambao wana muda wa kuchezea mitandao, kuna watu wana muda wa kuongea lugha mbovu kwenye mitandao, lakini kuna watu wanafanya biashara. Nadhani ni vizuri kwa watu ambao wako serious kutengeneza mazingira ya kuzilinda hizi account. Watafute watu ambao wanaziweza hizi, na pia King Kapita ni mmoja kati ya watu ambao mimi nilikuwa sijui, lakini nimejua leo baada ya kupata hili tatizo, umeona. Nadhani ni vizuri kuzilinda hizi account ili kuwe na usalama, kwa sababu vitu kama hivi sio vitu vizuri.
Watu wakinipigia, sema imekuwa tofauti na siku nyingine, watu wakinipigia kwanza wananisalimia nini, lakini leo mtu akinipigia moja kwa moja anaanza kuongea hii issue, umeona?